Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ndio nahodha wako kwa wakati huu. Niko na Godlisten MURO, tunakwenda kuzungumza hapa mengi tuliyazungumza na Godlisten MURO, lakini baada ya matokeo ya mchezo wa kwanza wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya ASEC Mimosas, tumepata kuitazama klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba vizuri kweli kweli. Dakika 90 zimekuwa za aina gani? Benchi la ufundi limeonyesha nini hasa baada ya kupewa mechi mbili hivi? Lakini taarifa njema kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kupata kocha mpya. Kulikuwa na kitendawili cha nane itakuja kuiongoza timu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba, wakati kina Kadena wamepewa kuwa walimu wa muda kushikilia timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tulizungumza hapa kama tetesi na Godlisten MURO kuhusiana na Benchikha. Mwisho wa siku ametambulishwa rasmi katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Yako mengi, lakini mimi baada ya kutazama mchezo huu dhidi ya ASEC Mimosas nikaona tufanye kidogo mazungumzo na Godlisten MURO, tufanye kile ambacho tulikizungumza sisi wenyewe kwenye tetesi. Bwana MURO, nilikufuata nikakwambia kuna tetesi, lakini chanzo changu cha kuaminika kinaniambia bwana Benchikha atajiunga hapa Unyamani.
Very sure.
MURO akasema kama atajiunga kutakuwa na 1, 2, 3, 4, 5, 6 yametimia.
Na kwenye segment za Data Sports mtu akijaribu kuscroll hatakutana naye.
Si Haiko mbali, haiko mbali.
Haiko mbali, haiko mbali.
Hapo ndo tunamaanisha kwamba Data Sports no bla bla, yeah.
No blah blah.
Godlisten MURO, kwanza ni furaha kwa maana tetesi bwana, kuna wakati unapozizungumza zikitimia unafurahia, unaona yes, kumbe nina vyanzo vizuri.
Tuna enjoy. Kwani msimu huu tumeshatimiza ngapi?
Tetesi nyingi sana.
Ya yao, Pacome, Obakramo,
Tulipiga tetesi ya yao, tulipiga Pacome, ilipigwa Obaklamo, ilipigwa tetesi pia ya Bangala Azam, ilipigwa Feitoto pia Azam, ilipigwa pia tetesi ya Onana, yes.
Bangala Azam. Sema ya Fei ilikuwa yebo yebo.
Ilipigwa ya Onana pia. Zilipigwa tetesi za Gift Freddy, tetesi zilikuwa nyingi kweli kweli, kina Sidibe, na zote zikaenda kutimia.
Jibrili Sidibe. Naam.
Hapo inaonyesha kwamba Data Sports ina watu
Vyanzo viko vizuri.
vyanzo vya kuaminika.
Sio vya Cuba.
Yeah. Bwana Godlisten MURO, mimi nataka tuangalie Mwalimu Benchikha sasa anakwenda kutegua kitendawili kizito kweli kweli katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na namna gani Benchikha anaweza kutegua kitendawili hiki tunachokiona kwa sasa. Kitendawili ni matokeo ambayo Simba wanayapata. Mashabiki na wanachama wanaamini kama matokeo hayo wanayopata hawastahili wao kuyapata. Kufungwa na mtani, kupata draw mechi mbili, wanajiona wao ni wakubwa sana na wanaona kama vile wamesajili vizuri sana. Ukiangalia kikosi chao, ukubwa wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba nje na mipaka Tanzania, wanaona kama kuna kitendawili kikubwa. Mwalimu sasa huyu Benchikha anaweza kutegua hiki kitendawili
Kwamba unamaanisha mioyo yao bado ni mizito, haijapata wepesi.
sana.
Kama moyo unatakiwa kudunda mara 70 kwa dakika, ni kama moyo unadunda mara 35, yani nusu, unaenda taratibu.
Ndio piga mara 35.
Anyways, nafikiri hii ni hali ambayo shabiki wa mpira yoyote duniani amewahi, aliwahi ama atakuja kuipitia.
Okay. Yes.
Hakuna timu yoyote Sisco duniani ina ukamilifu wa 100% wa maisha yao yote ya kwenda smooth, yani kwenda barabara katika njia yako, kwenda katika hali ya kitonga tu muda wote.
Ndio. Nataka kitonga tu muda wote.
Hakuna hiyo dunia nzima Sisco.
Ndio.
Real Madrid tangu wanachukua ubingwa wao wa mwisho wa UEFA Champions League mwaka 2002, bao la pili la Zinedine Zidane dhidi ya Bayer 04 Leverkusen.
Okay. Ndio MURO.
Kama unakumbuka cross ya Roberto Carlos.
Ndio.
Leverkusen ya kina Berbatov ile, si ndio? Ya kina Michel Ballack. Walikaa miaka 12 Sisco. Mpaka 2014 katika jiji la Lisbon ndo wanakuja kumfunga Atletico Madrid kwenye dakika za nyongeza 30 bao 4-1.
Ndio.
Kwa kuna giza walilipitia, na ni klabu ambayo imetengeneza standard yao kubwa ni UEFA, ndio maana wanaita El Reis de Europa, yani the Kings of Europe ama wafalme wa Ulaya.
Yeah.
Sasa timu zetu hizi especially kama Simba tunayemzungumza, amejitengenezea standard moja kubwa, sio tu ukubwa wake ndani ya ligi ya NBC ama ligi ya Tanzania bara ambao ndo challenge yake kubwa ni Young Africans, ila amesha seti standard kwamba nyie wote tunaoshiriki ligi mnanijua huwa anafanya nini Afrika.
Ndio. Yeah. Yes.
Sijafika nusu, sijafika kwenye final, sijaja na medali, lakini huwa mnajua statement nazoziandika katika mashindano husika.
Yeah.
Hilo ni namba moja.
Ndio.
Namba mbili, mimi ni title challenge kila msimu. Title challenger kwa maana mimi ni miongoni mwa wale ambao tunagombea ubingwa, tunashindana kwenye kikombe. Sasa hali inayowakuta Simba inaweza isiwe ngeni Sisco, kwa sababu misimu miwili mfululizo wamepita bila vikombe, 21 22, 22 23.
Okay.
Misimu miwili mfululizo hawajachukua ligi, hawajachukua FA, sio?
Ndio.
Walikuwa hawajachukua ngao ya jamii.
Yes.
This season Robertinho akarudisha ngao kwenye kabati, akaikomboa. Tunasema tuko kwenye ligi, mechi ya dabi na ya Namungo, na bado wana kiporo kimoja wakiwa na michezo minane. Unawaona kama vile wakipata matokeo ya ushindi kwenye kiporo chao wakawa na michezo sawa na Yanga, watazidiwa pointi 2.
Mbili, yeah.
Yanga atakuwa na 25, wao watakuwa na 23. Si ndio?
Yes.
Si sawa? Kwa maana I mean Yanga 24 au 22. That means bado unawaona kwenye ubingwa wa ndani wanaweza wakachallenge kitu.
Yeah.
Yaani bado wana muda wa kuchallenge. Kwa sababu kuna mechi ya wao kwa wao raundi ya pili. Kuna mechi za viporo. Kuna mechi ambazo hujui mtani atapata matokeo gani na watapata matokeo gani.
Watapata matokeo gani? Yeah.
Kwa hiyo bado wako kwenye challenge.
Ndio.
Kwenye michuano ya FA the same. Sasa shughuli inakuja huku kwenye Champions League ambapo ndipo kwa usiku wa wanaume ama jioni za Afrika watu 16 wamebakia, si ndio?
Champions League, yeah.
Wanatafuta watu 8 wa kwenda robo finali, au sio?
Yeah.
Sasa mazingira ya hii michezo mitatu iliyopita, wadabi wa Namungo 1-1 na huu, tunasema momenti kubwa siku zote zinafanywa na watu wakubwa. Mambo makubwa yanafanywa na watu wakubwa, si ndio? Mafanikio makubwa yanatafutwa na watu wakubwa. Sasa nani anakuja kuwavusha kwenye aka kakiunzi aka, mioyo imekuwa mizito, ukiwatazama labda nyuso zao hazikupi ile tafsiri halisi ya furaha ya mashabiki. Anahitajika mtu mmoja ambaye anakuja kurekebisha kwanza saikolojia ya players. Sababu tuligusa swala la nishati, sijui team fitness na kadhalika. Brother, hata kama una mwalimu bora wa fitness, saikolojia ni namba moja.
Okay.
Niko sahihi? Saikolojia inatibiwa na mambo mengi. Nilikuambia siku moja mchezaji anahitaji afya nne ili awe beta uwanjani.
Afya nne, ndio.
Anahitaji physical health, anahitaji kwa maana afya ya kimwili, yuko timamu 100%, hana majeraha, yametibiwa, anafanya mazoezi, anapumzika kwa wakati kutokana na ratiba. Namba mbili nilikwambia ni mental health, akili yake imerelax kiasi gani, saikolojia yake iko beta kiasi gani.
Ndio.
Mental health inachangiwa na kitu cha tatu, economic health. Je, mambo yao ya kifedha yako salama? Je, bonus, mishahara inakwenda sawa? Hiyo namba tatu.
Okay.
Namba nne, spiritual, afya yake ya kiroho, yeye mwenyewe yuko sawa au kuna mambo anayaamini amini hayatokei, si ndio? Lakini kuna jambo waga linajitokeza la tano kama sub part, social health, mahusiano yake ya kijamii.
Mahusiano yake ya kijamii, okay.
Jamii ya kwanza ni ile grupu la player wanaoishi pamoja. Mimi Sisco ni mchezaji wa Simba, namuonaje Phiri? Namuonaje Shabalala?
Ndio.
Kapombe leo yuko kwenye pressure kubwa na mashabiki, yeye na Shabalala. Mimi ni Izra anacheza naye namba moja, si ndio?
Yeah.
Mimi ni Duchu, mimi ni Enoki Nonga, mimi ni Manula. Na wasaidiaje hawa kuendelea kuwa na saikolojia nzuri? Mimi ni Bocco kapteni. Na wasaidiaje players wangu kuishi katika saikolojia nzuri? Sisi wenyewe tumeamuaje kuifanya hii timu iende wapi? Kwa hiyo kama hamko na ile organization, brother, utamleta hata Jupp Heynckes hapa, utamleta Fabio Capello, utamleta Luis Aragones marehemu, utamleta Marcelo Bielsa, kocha wa Uruguay.
Yeah.
Brother, maisha yatakuwa magumu. Kwa hiyo hizi afya nne tano hizi ndio zinaenda mwishoni zinatengeneza saikolojia ya timu.
Ndio.
Timu iko ready. Kwa namna ambavyo msingi wa swala lako ulivyo Sisco, Simba itavukaje katika kipindi hichi na kutengeneza zile glory days, nyakati za ubora za ushindi ambao msimu huu alizitengeneza mechi sita mtawalia, waliua asilimia zote 100, pointi 18.
Ndio. Nyakati za ubora ushindi. Yeah.
Mechi za Ahali mbili hawakupoteza za AFL. Sasa turning point inahitajika. Hakuna binadamu beta ambaye atainuka kichwa juu, heads up, atashikilia bendera kusema mimi kijogoo, kama yule ambaye atarudisha Simba sasa kwenye glory days, nyakati zao za ushindi, nyakati zao za muhimu.
Okay. Ndio.
Sasa mwalimu Benchikha yeye atakuja na CV yake namba moja, ile ndio inaambatana naye, ndio bango lake.
Yeah.
Akitembea akiwapa players mgongo, Wanasoma ndani ya mgongo wake pale, umesoma kwa kitu gani? Okay, naona ubingwa wa Super Cup ya Afrika akiwa na Renaissance Sportive Berkane. Alimfunga nani? Bingwa wa CAF Champions League wakati huo, Wydad Athletic Club. Namuona bingwa wa michuano ya CAF Confederation akimfunga Young Africans. Huyo huyo anakwenda kumfunga Ahly kwenye Super Cup. Namuona hivyo Benchikha.
Yeah.
Mimi player niko inspired naye kiasi gani? Si ndio?
Yeah.
Naweza kuwa inspired naye, lakini kuna mambo ya ndani hayajakaa sawa.
Ndio.
Mwalimu atakuwa hana ufanisi wote wa kufanya kazi yake, lakini kwa sababu ni mwalimu mkubwa, naamini anatakiwa kufanya mambo makubwa. Miongoni mwa mambo makubwa anatakiwa kuyafanya ni kuitoa Simba sasa kutoka kwenye saikolojia ambayo inaonekana kidogo haiko stable baina ya players, haiko stable baina ya mashabiki, kuwarudisha katika ule wimbo wao kwamba this is wanaitikia Simba, si ndio?
Ndio. Haiko sawa. Ndio. Simba, yeah.
Uwarudishe katika wimbo wao maarufu wa kidedea, uwarudishe katika wimbo wao maarufu wa kujaza uwanja kwenye mchezo wa Wydad Jwaneng Galaxy bila kuhamasishwa na Ahmed Ally.
Ndio.
Tunakutaka mwalimu Benchikha kwenye uwanja wa mazoezi kujua players wamerudi katika ufanisi wao. Mimi nitaanza kukupongeza kwenye saikolojia uliotumia, nitakupongeza kwenye eneo la fitness umekwenda kuapply nini, nitakupongeza kwenye namna ambavyo umewafanya wachezaji wote wafurahie kuwepo uwanjani, kuwa pati ya wanafunzi ambao wewe ndio mwalimu wao.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho sayansi ya mpira inakitaka mara nyingi kutoka kwa walimu, na ndio maana ukimfuatilia mtu mmoja anaitwa Renzo Ulivieri.
Okay.
Renzo Ulivieri, mimi ni shabiki wa Italia kwa timu za taifa za duniani huko Italia na Uruguay.
Okay.
Nafuatilia sana falsafa ama ideologies za itikadi zile za soka kama la Kiitaliano, wanaita football ideology of Italy.
Ndio.
Wao wanakuambia tunapowatrain makocha wetu phase ya kwanza, si ndio? Inaweza ikachukua wiki kadhaa, tunamtrain mwalimu kuwa baba.
Okay.
Hatrainiwi mwalimu kuwa kocha kwanza. Anasema hawa wote unaoona akina Roberto Mancini, akina Carlo Ancelotti, akina sijui Gian Piero Gasperini, akina Fabio Capello, si ndio? Makocha wote unaoona kina Luciano Spalletti, sijui Stefano Pioli, wote wamepita kwenye kozi ambayo walianza kuandaliwa kuwa baba.
Baba, yes.
Sisco, ukiwa baba unaelewa mazingira ya familia yalivyo. Bwana, mtoto wangu fulani leo hayuko sawa, fulani bwana yuko sawa, leo tunataka kwenda shambani, na ipataje saikolojia yao wote?
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu anza saikolojia kwamba hawa ni part of my family na kwendaje nao. Baada ya hapo ndio mwalimu anakwenda kwenye professionalism, anakwenda kwenye kazi sasa na kwenda kuingiza 1 2 3.
Okay.
Benchikha ataweza kuwavusha kama tu kitu cha kwanza Sisco nimekwambia atawin, ataishinda saikolojia iliyopo kwa sasa. Other than that maisha yanaweza kuwa tofauti. Kwa hiyo namwamini ana CV kubwa.
Okay.
Kuwa na CV kubwa ni jambo moja, na hakuna kocha ambaye anatoka na CV nzuri angependa kuharibu CV yake. Msimu tu uliopita katoka kuwa bingwa wa kombe la shirikisho.
Yeah. Yes.
Msimu huu katoka kuwa bingwa wa CAF Super Cup. Maslahi yanaweza kuwa mazuri, bonus kubwa, lakini tunalinda mara nyingi waga CV yetu, kwa sababu CV yetu ndio ita multiply tena kiwango chetu cha fedha.
Okay.
Nabi alitoka El Merreikh akiwa si lolote si chochote, katengeneza CV Young Africans, FAR Rabat wakamuona. Kwa hiyo CV inatengenezwa.
Ndio.
Kina Pitso Mosimane wamekwenda kufundisha Ahly huko Egypt, wamekwenda Saudi Arabia, ni ile CV waliotoka nao Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo mwalimu tunaamini aje na vitu vya kisaikolojia beta, uwanja wa mazoezi utupe vitu beta, kwa sababu unajua wiki ijayo hawaendi mbali, wako chini tu hapo kwa wazee wa makirikiri, wanakwenda jiji la Gaborone kwenda kucheza na Jwaneng Galaxy.
Yeah.
Kwa hiyo kama ndani ya wiki hii mwalimu atakuwa kakabidhiwa timu rasmi, sababu kutambulishwa ni jambo moja, kuanza utendaji wa kazi ni jambo lingine.
Ndio. Yes. Jambo la pili, yeah.
Tutaanza kuona ABC zake. Na kitu kizuri cha kugusia hapo Sisco, asikwambie mtu mwalimu mpya si amekuja.
Yeah.
Huwezi amini, players wote huwa wana tabia ya kumuonyesha mwalimu, bwana mimi ndo fulani bwana. Mimi ndo Sisco.
Ndio.
Lakini baada ya mwalimu kuwa ameshapata skeleton yake, ndo tutaanza kuiona Simba ya aina gani. Lakini tu kwa faida ya mtazamaji, anaweza akasema sasa mmemgusa huyo na masivi yake, mmemgusa na takwimu zake, sijui ni kocha mkubwa kiasi gani, yeye ni kocha wa aina gani labda. Kwa sababu hiyo ni swali, hatutaki tumwache mtazamaji hivi hivi.
Yeah.
Abdelhak Benchikha, ukitazama namna ambavyo Usma walikuwa wanacheza, Maja ni aina ya makocha ambao wana uwezo mzuri sana wa kutengeneza defense mechanism, uwezo mkubwa wa kutengeneza mfumo wa kujilinda, Kuruhusu mabao kwake ni kwa kiwango kidogo.
Ndio.
Fainali katika mechi mbili aliruhusu bao moja. Nusu fainali dhidi ya ASEC Mimosas aliruhusu bao moja. I mean, hakuruhusu bao.
Fainali aliruhusu mabao mawili fainali.
Bao moja. I mean, mabao mawili ambao ni ya Yanga moja kule na hapa.
Mabao mawili aliruhusu kwa Mkapa, akaruhusu kule kwa moja bila, yes.
Yes. Nusu fainali hakuruhusu bao lolote. Yeye na ASEC walikwenda bila bila 2-2. Mechi ya FAR Rabat ndio ilikuwa robo finali, ndio mechi ambayo ilikuwa na mabao aggregate ya 4-3.
Ndio.
Lakini other than that ni aina ya walimu ambao wamebobea kwenye mifumo ya kujilinda, lakini aina ya walimu ambao wanapendelea wachezaji ambao hasa kwenye eneo la striker wenye kutumia mabavu. Hapa naweza nikaanza kuthubutu kusema huenda Baleke anaweza akawa na wakati mzuri pia zaidi kwa mwalimu Benchikha, kwa sababu mwalimu anamtaka striker ambaye anafanya coverage kubwa ya uwanja, anafanya disturbance kubwa kwenye defense line, tofauti na Phiri ambapo unamuona ni mzuri mpira ukiwa mguuni, kwenye kuscore ni very clinical, lakini aina ya uchezaji wa Benchikha ndio maana alikuwa anampenda sana mastrikers wake wawili, Tumisang Orebonye yule Mbotswana alikuwa anampenda pia Aymen Mahious, kwa sababu wote wako physique, wana energy, wako very energetic.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo huyo ni Abdelhak Benchikha.
Lisha. Okay. Na mimi nikushukuru sana Godlisten MURO.
Asante sisi.
Ndio, tumemaliza hivyo na Godlisten MURO, tumepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake. Tusubiri kuona mwalimu Benchikha nini hasa atakiongeza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mwarobaini utakuwa umepatikana ama bado tatizo litaendelea kuwepo katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanaamini timu yao bado haiko vizuri, kuna level anaitaka. Tusubiri kuona je itafikia na ni muda gani itafikia level hiyo ambayo mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wakitembea mtaani vifua mbele na kuonyesha mwendo wa dole. Mimi naitwa Nicholas George, nilikuwa naye Mwamba Godlisten MURO, nyuma ya kamera ni Brian James Mbwaga. Wakati mwingine, kwa heri.